Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. NATO imeonyesha hasira dhidi ya mashambulizi makubwa na mabaya sana ambayo yanatekelezwa na Urusi, ambapo mpaka sasa hivi vitu vingi sana vimeshakwisha kuharibika na kulifanya taifa hilo lizidi kudumaa katika hali ya kiuchumi, lakini pia na kisiasa. Na hasira ya NATO itazidi kuthibitika hasa baada ya kikao cha leo tarehe 29 na tarehe 30 ili kuweza kuonyesha mstakabali wa yale ambayo yataamuliwa na kuweza kuhakikishiwa utekelezwaji katika nchi ya Ukraine. Lakini kwa kile ambacho kimeweza kufanyika na taifa la Ujerumani ni hali ya kuonyesha kwamba taifa hilo halijaridhishwa kabisa na mashambulizi ambayo Urusi inafanya katika taifa hilo na kuweza kutengeneza mstakabali wa kuitisha kikao taifa ya G7 ili aweze kutafakari namna gani ya kuweza kufanya mstakabali wa namna ya kuisaidia Ukraine ambayo inapitia hatari kubwa sana kutoka katika taifa la Ukraine. Chanzo cha habari hii ambayo nimeishia kwako wakati huu ni DW. Mimi naitwa Bisamkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.